Kuwa hapa sijawahi pigiwa kura.
Me being here, I was never voted.
Nadhani hata wangesema tupige kura kwenye ukoo wangu,
Even if they said, well, let us make a vote in my clan, I did not deserve it.
yaani mimi sikustahili. I'm telling you.
Nakwambia.
Ndio maana hata wanao familia wangu, ndugu zangu wanaosikia ni bulldozer, ni MWAMPOSA, Huyu bulldozer ni Boniface, wanaweka mikono mdomoni, wanasema mwache Mungu aitwe.
My family, my brothers, is bulldozer is MWAMPOSA. This bulldozer is Boniface. They put their hands on their mouth. They say, let God be called God.
Mimi
I,
fundi makenika, mimi mfanya biashara, mimi mwenye fujo,
the mechanic, I, a businessman, I, with all the commotions and struggles,
mimi mtu wa vurugu.
I, a person of commotions.
Haleluya.
Amen.
Mimi sikufaa.
I didn't know it.
I'm telling you.
I wasn't worthy. Nakwambia.
Haleluya.
I'm telling you, I wasn't worthy.
Sikufaa. Kwanza nikotoka, maisha niliyoishi, elimu niliyopata, maisha niliyokuwa nayo, mtu akiniona pale anasema ni Mungu.
From where I came from, the life I lived, the education I had, the life I had, if somebody sees me there, he says, it's God.
Na ndio Mungu anataka hiyo.
And that is what God wants that.
Watu wanauliza, huyu si mtoto wa Yusufu huyu?
People ask you, is this not the son of Joseph?
Wa fundi seremala huyu?
This is a carpenter's son.
Elimu hii ameipata wapi?
Where did he get this knowledge?
Hatujaona akisoma.
We have never seen him went to school.
Na miujiza inatokea wapi?
Where have these miracles come from?
Mungu anataka watu wajikwae kwako.
God wants people to stumble to you.
Nataka nikutume watu washangaa, waseme ni yule yule au ni mwingine.
I want to send you and people to be amazed. To say, is it the same person or is there another one?
Kuanzia kwenye biashara zako, kwenye maisha yako, kwenye kazi yako, kwenye ndoa yako, watu watashangaa.
From your businesses to your life, in your job, to your marriage, people will be amazed.
Yaani wangesema kula zipigwe kwenye ukoo wenu, kuna mtu anatafuta kuwa mtumishi wa nani?
If they were to vote, in your clan, they are seeking for somebody to be the servant of God.
Nakwambia mimi labda ningekuwa wa pili kutoka mwisho.
I'm telling you, maybe I would have been the second from the last.
Yaani hapo nimejitahidi sana.
And they have tried a lot.
Yaani ukiangalia familia yetu na ukoo wetu wote,
If you look at your family and our whole clan,
ningekuwa wa pili kutoka mwisho.
I would have been the second from the last.
Sasa huyu ana vurugu sana.
This one has a lot of chaos.
Maana mimi hata kipaimara,
Even the
unajua kipaimara eh? Nimeingia darasa la kipaimara zaidi ya mara mbili nafikiri, naishia njiani. Najua ile kipaimara eh? Unakuwa kipaimara. Haleluya. Mara mbili.
two times.
Mara vurugu inaanzishwa, naishia njiani.
I start chaos and I end up on the way.
Sitaki mtu anionee.
I don't want people to bull me.
Hello?
Hello.
Lakini Mungu wakati anatafuta mtu wa kumtumikia
But God, while he was looking for a person to save him, he said, this one.
akasema huyo. Wengine akasema huyo haiwezekani. Ah, nimemchagua.
Rather, this is impossible. No, I've appointed him.
Yes.
Ah, huyo mbona hafai?
He's not worthy.
Nimemchagua.
No, I've appointed him.
Mbona mweusi sana?
He's too black.
Ah, mimi nimemchagua.
I've appointed him.
Oh, yes.
Nasema nimekuja kusema umechaguliwa.
I'm saying I've come to say, you are appointed.
Amen.
Waambie watu watatu, umechaguliwa, umechaguliwa.
So three people, you are chosen, you are chosen, you are chosen.
Mwambie acha kuangalia usivyofaa, anza kujiona unafaa, umechaguliwa.
Stop looking on how you are not worthy. Begin to see yourself worthy, you are chosen.